Basi Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Basi ni mchana mwingine mzuri ambao Mungu ametujalia tuweze kusikiliza neno la Mungu. Basi tuombe tunapoendelea. Mungu wetu mtakatifu, tunapenda kukuheshimu na kukushukuru kwa uaminifu wako. Kazi zako Bwana ni za kipekee katika maisha yetu. Umetubariki na wakati wa kusikia neno lako. Tubariki Mungu tunapoanza kuendelea hata mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiwa na shukrani. Amen. Basi wapendwa, leo tutazingatia katika Injili alivyoikatibu Mathayo Mtakatifu sura ya 16 fungu la 13 hadi la 19. Ujumbe wetu wa leo, naungana na Petro, kanisa lisimame. Naungana na Petro, kanisa lisimame. Kuungana ni uamuzi. Kuungana ni jambo ambalo ni la kipekee. Ni jambo linalohitajika. Likifanyika, matokeo mazuri hupatikana. Kanisa ni kanisa mawe, lakini pili kanisa watu, yani sisi Wakristo. Kanisa kusimama ni Wakristo imara, Wakristo wanaomtegemea Mungu, Wakristo walio tayari kuiendeleza kazi ya Mungu mbele. Ndugu wapenzi, tunapozingatia Injili ya Mathayo, wanafunzi wako pamoja na Yesu, Petro yuko pale. Petro ni kiungo muhimu katika umoja wa wanafunzi. Petro ni mmoja wa wale 12. Alikuwa mashuhuri katikati ya wenzake. Alikuwa msemaji kwa chaguo lake. Jina lake lingine aliitwa Simioni. Alikuwa ni mwenyeji wa Galilaya na pia ni nduguye Andrea. Petro hakusita alipokuwa na Bwana Yesu akitekeleza majukumu yake. Yesu anamtumia kama mfano, na alipokuwa katika pitapita zake akiwa na wanafunzi, anafika mahali na kuwauliza maswali. Fungu la 16 kuendelea, anawauliza, lakini je, watu hunena mimi ni nani? Wakasema, wengine hunena wewe Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine pia Yeremia. Akawauliza, na nyinyi je, mwasema mimi ni nani? Petro akasimama na kutoa jibu. Anasema, watu wanasema wewe ni Kristo Masihi mwana wa Mungu. Ndiyo, ni muhimu sana kufahamu na kuelewa nafasi ya Yesu katika maisha yetu. Sasa hili ni la kwanza, la msingi na la muhimu. Mfahamu Yesu na kumpa nafasi yake maishani. Petro alimfahamu Kristo. Petro alimfahamu na akamtaja kwa jina. Petro alimsimamia na alimtetea na akasema atasimama naye hata siku ya mwisho. Ndugu zangu, tukimpa nafasi yake Bwana Yesu katika maisha yetu, basi yeye atayatenda mambo makuu. Tumpe nafasi katika kazi zetu, nyumbani mwetu, katika ndoa na biashara zetu. Tumpe nafasi anayoistahili. Ni nafasi muhimu. Usimhofu wala kusita. Wakati wake ni wa muhimu katika maisha yetu. Akiwa katika enzi ya maisha yetu, maisha yetu yatakuwa imara na nafasi yetu ya kuendelea mbele itaonekana. Ndugu wapenzi, naungana na Petro, kanisa liweze kusimama. La pili na la muhimu, tunahitaji msimamo na kujikana ili kumfuata Kristo. Angalia fungu la 24. Biblia inasema katika fungu hilo la 24 ya kwamba wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kumbe kujikana ni muhimu. Lazima tujikane. Tujikane ili kwamba tuweze kufikia mahali Mungu anataka tufike. Lazima ukane usingizi, urauke na kumwomba Mungu, ataleta matokeo mazuri katika maisha yako. Jikane kwa kazi za kibinafsi, utapatikana kwa huduma na kazi ya Mungu. Utapatikana hata siku ya Jumapili. Lazima tujikane na kuubeba msalaba wetu. Jikane na starehe, ubebe msalaba wa Kristo. Hili ni la muhimu sasa na leo kwa ufanisi wa maisha ya kiroho. Lakini tatu, Petro anapewa thibitisho la kipekee, na hili ni la muhimu sana. Fungu la 19 ya kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa, na lolote utakalolifungua litakuwa limefunguliwa. Ndugu zangu, alama hii ni ya muhimu sana kama Wakristo, kwamba tupokee mamlaka kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tupokee mamlaka kwa ajili ya ufalme. Funguo ni mamlaka.
Funguo katika maisha ya kila siku ni mamlaka ya kuingia katika nyumba. Ukiwa na funguo, ukifungua unaingia, unapata nafasi ya vyote vilivyomo mle ndani. Petro anaambiwa nakupa funguo kwa ajili ya mamlaka ya kimbingu. Hiyo ina maana kwamba funguo ni mamlaka. Tukipata funguo zile, twafungua kufikia ufanisi wetu, kufikia baraka zetu, kufikia yale yote Mungu ametuwekea. Ndugu wapenzi, ni wakati wa kufikia ndoto zetu tukimwamini Mungu. Mamlaka ya ufanisi ni mikononi mwetu. Chagua kushika na kupokea funguo kwa kumwamini Yesu Kristo. Fungua ukaingie kwa baraka zako. Usijione duni wala kudhalilishwa na mtu. Wewe ni wa maana katika ufalme. Jifahamu, chukua nafasi yako na uendee baraka zako. Ndugu wapenzi, naungana na Petro, kanisa lisimame. Tunapozingatia Petro huyu aliyeitwa mwamba, mwamba ni Yesu Kristo. Tusimame hapo, kanisa la Mungu lisimame. Ndugu wapenzi, Mungu awabariki sana. Tunapozingatia haya kwamba ni nafasi ya kumfahamu na kumpa Yesu nafasi maishani. Pili, kuwa na msimamo, kujikana ili kumfuata Kristo. Na tatu, kupokea mamlaka kwa ajili ya ufalme na ufanisi wa maisha yetu. Pokea uheri wa Kristo na kumfahamu ili Kristo awe kiongozi katika maisha yako, na manufaa utayapokea sasa na baadaye kwa utukufu wa jina lake. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, pokea enzi na utukufu kwa yale unatufunza mchana huu wa leo, na tunaamini kwamba kanisa lako litasimama sasa na siku za baadaye kwa utukufu wa jina lako. Fanya hayo Mungu kwa kwetu sote, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiwa na shukrani. Amen.